Na wakazi wa eneo laKimalal katika kaunti ndogo ya Sigowet Soin, kaunti ya Kericho, wanataka haki itendeke kufuatia mauaji tata ya mwanamume mwenye umri wa miaka 28 Jumapili iliyopita. Familia ya Hillary Kipkemoi imewarai maafisa husika kuwatia nguvuni waliotekeleza mauaji hayo. Inadaiwa Kipkemoi alikodisha chumba cha kulala katika kituo cha biashara cha Sigowet baada ya kutazama fainali za kombe la dunia. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema watu wasiojulikana waliingia chumbani humo na kumvamia na kumuua.
Kijana wetu aliuawa kama nyoka. Asubuhi tulipata ripoti tukaambiwa ako hospitali, tukafika alikuwa mochari, alikuwa amekufa. Au wenye wanafanya hiyo paa wakaandika ripoti ya kwamba yeye ni mwizi, aliiba pesa. Na mtoto wetu sio mwizi.
Hiyo kijana vile alipatikana tu ndani ya nyumba, ndio alianza tu kuchapwa tu namna hiyo tu. Akasema eti mwizi wamepatikana. So akachapwa kabisa mpaka akawawa namna hiyo tu.
We have this young man who was killed in Sigowet. I am requesting the security team to be more vigilant, the girl to take charge of that until the family gets the required support that they get. And